Amen. Basi ile siku sasa ndio ikawa ndo vita ya ana kwa ana. Nimetoka kanisani, tumemaliza kula, niko na maombi yangu yale ya midnight. Sijaacha. Yaani hapo mimi ilikuwa ni midnight, maombi ya usiku wa manane, maombi ya mkesha. Yani mimi ilikuwa yani ni hakuna kupoa. Yaani hakuna kupoa hapo, ni bandika bandua. Maombi ya bandika bandua. Kumbuka mimi ni mtu wa vita. Kwa hiyo nilikuwa najua nini ninachokifanya, nimeingia kazini. Nilikuwa nimeingia kazini na Yesu alishaniandaa toka nikiwa na miaka 14 huko. Nilikuwa najua ninachokifanya. Nilipiga yale maombi, piga maombi yale ya vita, piga kweli kweli, vuruga libu kweli kweli. Hey. Siku hiyo sasa tumemaliza, anamwambia kakake. Anasema, hivi kwa akili yako unafikiri mimi ni dadako kweli? Kwa akili yako unafikiri mimi ni dadako kweli? Dadako tumemficha mbali sana. Kwanza leo nitafanya juu chini mama yenu asiombe maana nimechoka. Hey. Hey. Hii dunia ina mambo. Hii dunia ina mambo. Kwa ile siku, kuna siku mimi nimefika tu pale, nikafungua friji, nikamwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu ndani. Maana niliona ni kama utafikiri, yani Roho Mtakatifu aliniambia ni kama kuna vikao vilikuwa yani unajua. Hey. Usiombe mambo mengine, sikiliziaga tu bombani. Sasa ile siku Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu, atukuzwe Roho Mtakatifu, simba wa kabila la Yuda. Atukuzwe Roho Mtakatifu, atukuzwe Yesu mwamba wa miamba, atukuzwe. Amen. Basi bwana, tumekaa. Nikasema wekeni nyimbo za kuabudu. Wakafungulia nyimbo za kuabudu. Tukaanza kuabudu. Ila tumeanza maombi hata dakika 5 haikuchukua. Na alikuwa amechoka kweli, maana ilikuwa ni maombi ya kupiga piga kweli. Yaani piga za mimi sinajua maombi ya vita. Mimi ni mtu wa vita. Yaani hicho ndio kitengo changu. Umeona? Basi piga piga kweli kweli. Haikuchukua hata dakika 5. Yaani hauwezi amini yaliyotokea. Maana yake kwanza alikuwa anasema yeye ni joka. Lile joka la kupaa. Katoa ulimi hivi, anafanya hivi, ulimi anafanya hivi. Yaani kuna vitu sijui nisemeje. Sijui niwaeleze nini. Maombi ni kitu cha muhimu sana kwa Mkristo. Ni kitu cha muhimu sana kwa Mkristo. Majaribu ni yatakuja ili kukuthibitisha. Kwa sababu mimi walinitafuta ili kuniingiza kwenye giza. Mimi sio wa giza, mimi ni wa nuru bwana. Maisha ni kuchagua bwana. Shetani ana uhuru, yani shetani hana mamlaka ya kutoa, yani hana mamlaka yoyote, yani yeye ana uwezo wa kutoa chambo. Mimi niamue. Mimi nimemkataa, simtaki hata harufu, na sijawahi kumtaka, na sitokaa nimtake kamwe katika maisha yangu. Kwa hiyo hana fungu wala sehemu kwenye maisha yangu. Basi baada ya hapo, kwa nini nayasema haya leo? Kwa sababu namalizia maombi, somo la maombi, umuhimu wa maombi, na hizi sasa ndo faida za maombi. Amen. Maombi yanatupa nguvu za kiroho. Huwezi kutoka kwenye jaribu lako kama sio mtu wa maombi. Huwezi kutoka, huwezi kuvuka. Jaribu nilitakuja tu, kwa sababu kama ni mtu wa Mungu utataka kuthibitishwa. Kama alitaka kuthibitishwa Ayubu ambaye hata hajakosea lolote, lakini itakiwa tu athibitishwe. Mungu amejivunia tu Ayubu. Akaingia kwenye majaribu na majaribu. Amen. Bila maombi unapataje kupona? Amen. Basi sasa ulimi umetoka, yeye ni joka la kupaa. Ametoa ulimi sasa. Sababu hapa mambo ya majoka alikuwa anatuambia, anatusimulia huko nyuma. Nikajua labda ni mtu, yani mimi fikra yangu nilikuwa nadhani kwamba labda ni mtu ila walimuingiza kwenye uchawi. Kumbe sio mtu kabisa hivyo. Sio mtu kabisa. Sio mtu kabisa. Narudia tena, sio mtu kabisa. Tachoka hapo sasa. Ndio utachoka ulimwengu wa leo ulivyo. Yaani walichofanya mwili ule ndio anaonekana, sababu shetani ni roho bwana. Ana uwezo kujivika umbo lolote. Na ndio maana usipokaa sawa, tunaona wachungaji wangapi wameshikwa wachawi. Kumbe hata wasio wachawi unajua. Hata uchawi haujui. Ila kwa sababu wamepoa kiroho, shetani amekuja ameuvaa ule mwili kwa ajili ya kuchafua kanisa la Kristo, watu washindwe kumwamini tena. Na hata kama akiwa ni mtu wa maombi, labda hajafikia kiwango fulani ambacho yani ulimwengu wa roho bwana. Oho.
Usipokaa sawa utachezewa kama utapiga libovu na mashetani hao na maajenti zake. Wewe unakutana na mchungaji kabisa anaonekana anawanga. Mchungaji mwenyewe anabaki anajiuliza, jamani, wamempiga na picha. Sura yake inaonekana ni ya kwake. Anajiuliza, mimi kuanga nimeanza saa ngapi? Mbona mimi sio mchawi? Mbona mimi ni mtumishi wa Mungu? Kumbe kwa sababu umepoa, wamechukua mwili wako, sababu shetani ni roho, ana uwezo wa kuvaa mwili wowote anaoweza kutaka, akautumia anavyotaka, akachafua kanisa anavyotaka, ndio ikawa hivi. Watu watakuelewaje sasa? Na sura wameiona ya kwako. Sasa na huyu naye kwa macho ya nyama alikuwa anaonekana ni mtu wa umbo fulani, mtu fulani, anaonekana kabisa ni fulani, anajulikana kama ni fulani, lakini aliomo ndani, yani yule mwenyewe original. Yani mimi Rozi hapa nilipo, nina hili umbo la nje, halafu nina Rozi wa ndani. Sasa umbo la nje na Rozi wa ndani mimi tunafanana. Umeona? Lakini sasa yule alikuwa umbo la nje ni mwanadamu, lakini mtu wa ndani alikuwa ni shetani halisi. Amen. Kio kitu watu hawezi kuelewa. Hata mimi sikuelewa. Ila Roho Mtakatifu aliniambia. Na nikabidi nielewe. Yaani wakati mwingine nakumbuka mwalimu wangu wa geography alikuwa anatufundisha kwamba kuna somo jingine, kuna eneo lingine ni gumu, inabidi ulimeze hivyo hivyo, shushia na maji. Kwa hiyo sio kila kitu lazima ukielewe. Kuna vingine ni unavimeza kama vilivyo. Amen. Basi huwezi amini. Hey. Akatoka sasa, ametoa ulimi hivi, anafanya hivi, nakwambia mimi nimesimama na nena tu kwa lugha, na nena kwa lugha. Sina neno nililoliongea kwa lugha yangu ya Kiswahili hata moja. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe alipigana ile vita. Kumbuka vita ya kwanza ile ya mateso, ni Roho Mtakatifu aliimaliza. Nilinena kwa lugha tu, ikawa ndo mwisho, kikomo cha mateso. Yaani ni kama vile Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia stop. Kama kiwango nilikuwa nimewapa cha kuwajaribu, cha kumjaribu mpaka hapa ameshinda, hiyo imeishia hapo. Kama mnataka, kama kuna issue nyingine, wakajadiliana labda kuna issue nyingine, uingie kiwango kingine. Lakini kwa kiwango hichi imeishia hapo. Kwa hiyo na hapa napo walipokuja kwa kiwango hiki kingine, Roho Mtakatifu naye akaingia kazini. Nilinena kwa lugha muda, yani mwanzo wa vita mpaka mwisho. Anainuka kidogo, anakusogea, anaenda anadondoka kwenye kiti, anadondoka kwenye sofa na kauko. Anainuka anaenda anadondoka, maana yake yani kwamba yani alikuwa ameshaishiwa nguvu. Amen. Baada ya hapo yakatokea kutokea, ikabidi akimbie. Umeona? Kwangu ikatokea kutokea, akawa sehemu. Okay, ikawa sehemu. Baada ya hapo akaanza kuongea kwa kinywa chake sasa. Kwa kinywa chake sasa. Maana yake sasa ameshapigwa kwenye 18, yani kama kichapo kishakipata cha kutosha. Na nguvu ni kama, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho unakuwa umeshamvua nguvu. Ile siku tu ile ya kwanza Roho Mtakatifu alivyomdaka pale, nguvu zilikuwa zimeshamtoka kwa kiwango fulani. Akaanza kueleza jinsi alivyoandaliwa kwa miaka 15 kwa kinywa chake sasa hapo. Kwa kinywa chake sasa, kinywa kinaongea sasa kwamba mimi niliandaliwa kwa muda wa miaka 15 kwa ajili ya kazi moja tu. Niliandaliwa kwa muda wa miaka 15. Na ukiangalia ndo umri wake. Yaani aliandaliwa kwa muda wa miaka 15 kuja kupambana na mimi, kuhakikisha kwamba mimi ananitoa kwa Kristo, ananipeleka kwenye giza. Akafeli kwa asilimia buku. Amen. Akafeli kwa asilimia buku. He? Sasa siku hiyo nikabidi nimuulize, maana nilimkuta sehemu yuko na watu wanaongea. Na mimi nikajifanya kama alikuwa mimi ndio nilikuwa adui yake mkubwa. Yaani nikifika hapo oho. Nikamuuliza, sasa nyinyi mnajijua ni washetani. Mnatafuta nini makanisani? Mnajijua nyinyi ni washetani. Mnatafuta nini makanisani? Akasema, yani wewe bwana, yani wewe uje kanisani tunatafuta nini? Tunaenda kuharibu kazi ya Mungu. Watu wa Mungu watu waingie kanisani watoke na shida zao na magonjwa yao na dhiki zao. Tunaharibu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu isiendelee. Hey. Hello. Hey, hii ndio dunia. Hii ndio dunia. Tunaishi ulimwengu wa leo unaothibitika, ulimwengu wa mwili. Ndipo nikakumbuka kitu kwamba yule mtu alikuwa ananiambia kila mara, alikuwa ameenda sehemu fulani, alifikia kwa mchungaji, Alikuwa ameenda sehemu fulani alifikia kwa mchungaji. Alienda sehemu fulani alifikia kwa mchungaji. Alienda sehemu fulani. Nikasema mbona mimi naweza nikasafiri na kusafiri sijaifikia kwa mchungaji? Nilikuwa najiuliza. Kumbe huyu akaja kusema tena. Kwa nini anaenda kwa mchungaji? Akienda kwa mchungaji kwa sababu kwa mchungaji hawezi kumpata hivi hivi. Katika rada zao hawapatikani hivi hivi. Lazima amfuate halisi. Halafu sasa anaenda kuharibu mambo live hivi. Anaenda kudili na watoto. Hata watoto wa mchungaji hawezi kuwapata akiwa mbali. Kwenye rada zao hawapatikani. Wana ulinzi wa tofauti. Kwa hiyo anaenda pale, kifika pale sasa ndo ana uwezo wa kucheza nao na fahamu zao na akili zao. Atakachokifanya ni kuharibu tabia. Ndio maana unakuta watu wanajiuliza kwa nini watoto wa wachungaji wengi ni matapeli, ni wezi, ni majambazi, ni wamalaya kupita kiasi, hawaeleweki, yani hawana tabia za kueleweka. Kumbe ni target ya adui. Target ya adui. Yaani anajua akifanya hivyo huyu mchungaji watu wengine hataaminika. Yaani wao wanadili na kutokuaminika. Halafu hawa watoto wakianza kumsumbua, ata concentrate na kuhangaika na watoto, ataacha kuconcentrate na mambo ya Mungu kwa sana. Amen. Ulimwengu wa leo ni halisi. Haya mambo nimeyaona kwa macho yangu, nimeyasikia kwa masikio yangu, katika maisha yangu. Amen. Ni katika maisha yangu, yani yamekuja kwenye maisha yangu halisi. Sio kitu ambacho nimekiona kwenye TV au nimesimuliwa na mtu au nimeelekezwa na mtu. Ni kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu na kimekuja kwenye maisha yangu. Amen. Amen. Na ndio maana nilipita kwenye mambo mengi hapo, maana niliwasimulia, maana mtoto anaumwa, ana shingo inataka kukatika, ugonjwa wa maajabu ambao mimi sijawahi kuona toka nimetoka tumboni kwa mama yangu. Kumbe target ilikuwa pale nianze kuuliza uliza watu wanipeleke kwa mganga kienyeji, sio mimi. Huyo mtoto akaja kusema, "Hey, wewe haujawahi kunipenda siku zote, hata nilivyokuwa nimeumwa ulisema kwamba afadhali nife utaenda kunikuta mbinguni." Kufa utakuta mbinguni sasa kwa mganga wa kienyeji mimi. Sasa amejuaje? Na nikajiuliza sasa amejuaje? Kumbe jitu zima. Na kwa sababu unajua kabla haijaja hii picha, mimi nilikuwa nimepata maono kabla. Maono kamilifu. Hii neema tukuzo, yani ukiwa vizuri na Mungu la sana. Yaani la sana, hakufichi jambo. Lakini sikuwa nimejua yatatokea mlango gani. Mimi nilifikiri kwamba niliyatoka kwa mtu wa mbali. Amen. Nilifikiri haya mambo yanatokea kwenye mlango wa mbali kwa mtu wa mbali. Kumbe yametokea, yani oho, huwezi elewa. Amen. Huwezi elewa. Lakini ulimwengu wa roho ni halisi. Ndipo nikasema hakika ulimwengu wa roho ni halisi mno. Yaani ni halisi sana. Yaani ulimwengu wa roho ni halisi. Nakwambia wazi, ulimwengu wa roho ni halisi. Kazana kumtafuta Mungu. Kazana kuishi kama Mungu alivyoagiza. Kazana kuwa mtu wa maombi, kuwa biza na mambo ya Mungu. Mambo yasiyofaa achana nayo kwa faida yako na faida ya familia yako. Amen. Oho. Mambo yakaenda. Akawa anaongea mambo mengi sana. Mengi sana. Siku ananiambia, omba Mungu sana nakwambia. Omba Mungu sana nakwambia. Hiyo nguvu ya kuanzia, hiyo ndio nguvu ya kumalizia. Yaani kwamba siku nikijichanganya nikamwacha Yesu. Sasa naanzaje kwa mfano? Yaani kama maisha yangu yote mimi ni Yesu, naanzaje kumwacha Yesu yani kwa mfano? Naanzaje kumwacha Yesu yani kwa mfano? Yaani wameshafeli, haitokaa itokee kamwe. Mimi ni wa ufalme wa Yesu. Yesu ananilinda, ananitetea, ananipigania. Amepewa kazi ya kuhakikisha mimi nafika mbinguni. Amen. Na ndio maana hata kama ikitokea nini, umeona, hawezi kuruhusu hivi hivi tu. Ikaja, yani unaona hiyo story niliyotoa, hiyo huo ushuhuda nilioutoa ambao nimeuona kwa maisha yangu. Sasa kama una nguvu za kiroho hapo, ushayumba. Utaanza wewe unajua. Sasa haikuishia hapo. Hiyo vita ya kwanza nikashinda. Nimeshinda na yeye mwenyewe akajua ameshindwa, na wakishindwa na wenyewe wana adhabu zao, wanajua wenyewe hivyo. Sasa ikaja vita nyingine ya pili. Hii sasa ndio ilikuwa vita mbaya tena zaidi kuliko vita hiyo ya kwanza. Kwa sababu hiyo vita ya kwanza ilikuwa ni kati ya ulimwengu wa roho na mimi.
Ambao mimi nimeshinda na Roho Mtakatifu wangu na Yesu wangu tumeshinda. Sasa ikaja vita ya mwanadamu na mimi, watu wa kuniona kwamba katika hilo maamuzi hayo.